Kitengela hoi! Kitengela hoi! Kitengela hamjambo? Hamjambo tena. Riggy G amefika hapa mwenyewe. Leo ni leo, msema kesho ni? Leo ni leo, msema kesho ni? Watu ya Kitengela, wacha tusikizane. Mimi nimefika hapa, watu ya Kitengela, tusikizane. Safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani itaanza hapa Kitengela. Kitengela hoi! Kitengela hoi! Mimi nakuja hapa watu ya Kitengela kuomba msamaha. Mimi ndio nileta William Ruto hapa, nikamwambia ni muungwana, nikamwambia ni mtu ya ukweli. Amerudi ametudanganya kila mtu. Mimi nilimleta hapa akatudanganya ati ataweka pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akachukua akaenda naye. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Tutulie hapo. Wewe vijana tulie hapo. Mimi nataka na Kalonzo Musyoka tuko chanda na pete. Na mimi nataka nimhakikishie watu ya mlima, sisi ni kitu kimoja. Namna hii, wewe William Ruto umedanganya Wakenya wamechoka na wewe, na safari yako ya kwenda nyumbani imefika. Tumekubaliana, mtu asitishe nyinyi. Sisi tukijipanga vizuri na vijana wetu wa Gen Z, Kasongo ataenda nyumbani. Wangapi anasema Kasongo aende nyumbani, aende nyumbani? Mimi nataka niseme, nimeambiwa na wananchi wamekuja kuniona, niunde chama moja kubwa ya kila mtu, na watu ya Kajiado ndio watakuwa national chairman wa chama chetu mpya hapa. Na hii Kajiado East kura imekuwa hapa ikileta matatizo. Mimi nitaketi chini na Kalonzo, nitaketi chini na Seki, hizi viti yote tukubaliane, ndio tusipigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Mmekubaliana tuongee, ndio hii viti tugawe sawa sawa, tupange viti vizuri. Zile tutapatia watu ya Maa tuwapatie, ile tutapatia Wakamba tuwapatie, ile Wakikuyu watachukua wachukue. Tutafanya mpango ambaye ni ya kushikilisha kila mtu katika Kajiado. Ya mwisho ndio niite viongozi. Kuna mpango imekuja ya wizi ya affordable housing, ati ilikuwa inaletwa hapa. Mimi ningetaka nikuambie William Ruto, ulipokuja Kitengela uliahidi watu maji na sewage. Mambo ya nyumba hakitaki hapa Kitengela. Na mimi niseme ile kiwanja ya mpira ya vijana, mtu asijaribu kugusa hiyo kiwanja. Na mimi nataka nishukuru hao viongozi hawa akina Kanjori na wengine kwa kusema hakuna mtu atagusa kiwanja ya mpira. Tunasema hapa Kitengela iko manyumba ya kutosha, hata ingine haina watu, inataka maji na sewage. Mambo ya affordable housing upeleke kwenu. Hapa tunataka kiwanja ya mpira ya vijana.
Tumekubaliana Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Mimi nataka watu ya Kitengela mtaniunga mkono twende mbele. Mtaniunga mkono. Wangapi wanasema nishikane na Kalonzo Musyoka? Wangapi wanasema nishikane na Eugene Wamalwa? Wangapi wanasema tushikane na Fred Matiang'i? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Mimi niko na kiongozi wa maana katika Kajiado. Huyu seneta anaitwa Seki, ni muungwana. Alipewa pesa auze sisi akakataa, akatishwa akakataa. Na huyu seneta anaitwa Seki, naomba muunge mkono. Wangapi wanasema Seki anatosha? Ndiye huyu Seki. Mimi nataka niseme, mimi nataka niseme watu ya Kitengela, hii safari tumeanza, msiusiwe uoga, si ndio? Unajua hapo mbeleni walikuja wakatutisha, wakatufukuza, nikaambia nyinyi mnyamaze, wakafikiria sisi ni waoga. Tumesema sasa wakituingilia tena washike viongozi, nyinyi muingie kwa barabara tusimamishe hii Kenya. Tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Huyu Kasongo ametuzoea, amezoea kutisha sisi, si ndio? Si ndio? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Haya, wacha nimpatie nafasi seneta wetu Bwana Seki.
Your Excellency Rigathi Gachagua, People Deputy President, sisi watu wa Kajiado tunataka kukuhakikishia kwamba tuko pamoja na wewe. Ile tu kidogo tunangoja party ama namna gani? Tunataka chama yetu sasa tuingie ndani, tumnyoroshe huyu Kasongo aende wapi? Aende wapi? Wakenya wanasema nini? Aende wapi? Asante, Your Excellency.
Haya, niko na mjumbe wa Kajiado North Onesmus Ngogoyo.
Kitengela amjambo? Amjambo? Situsalimiane. Basi mimi naitwa Ngogoyo.
Bunge kutoka kule Kajiado North, kule Rongai ama Kiserian. Mimi niko na maswali machache. Unajua ule president mwizi sana Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Ni nani ana abduct vijana hii Kenya? Ni nani? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Ni nani president mfisadi sana? Wangapi wanasema mpaka Kasongo aende nyumbani? Tutapeleka Kasongo nyumbani? Sisi yetu ni kusema Riggy G, asante sana kwa kuja Kajiado. Kama wana Kajiado tunakubali tutasaidia Riggy G. Situinue mkono tuseme tuko pamoja na Riggy G kupanga kazi.
Haya, niko hapa na mrembo anaitwa Kate Waruguru.
Kajiado Tunasema akwende akwende. Nyinyi mnasema nyinyi Itungati, mtasimama na Rigathi Gachagua na huyu Mheshimiwa Seki na Mheshimiwa Ngogoyo. Wangapi wanasema ni wakati wa mapinduzi? Mapinduzi, mapinduzi! Kasongo alikuja huku Kitengela akawadanganya anatengeneza sewage. Sewage iko ama haiko? Barabara iko ama haiko? SHA inafanya kazi ifanyi? Mishahara inaingia kwa mfuko hamna? Mama mboga analia ama anacheka? Boda boda wanafurahi ama wanalia? Nani anaenda one term? Nani anaenda one term? Nani anaenda nyumbani? Munasema Rigathi Gachagua tupatie chama, chama ya Itungati, chama ya mwananchi, chama ya Masai, chama ya Mkikuyu, chama ya Mkamba, Mswahili, Mugiriama. Party leader ni Rigathi Gachagua.
Haya, tuko na Mheshimiwa Kanchory.
Kitengela Kitengela. Basi mimi nachukua fursa hii, tumemkaribisha Riggy G Kitengela. Tunasema kama kaunti ya Kajiado tutembee na yeye. Mimi nataka kuambia serikali ya William Ruto, kiwanja ya vijana akae mbali nayo kabisa, na hii mambo ya SHA haifanyi kazi. Sisi kama kaunti ya Kajiado tutaleta chama ya Wamasai pamoja na Riggy G, tusongeshe Kenya mbele, na mimi nitakuwa seneta wenu, mtaniunga mkono. Asanteni sana.
Haya, tuko na Mheshimiwa Konana kutoka Kajiado West.
Kitengela hoye! Tuko nyuma ya Riggy G. Tunaomba baba yetu Riggy G atupatie chama. Tuko nyuma yake, tutasupport. Tunaomba tupatie chama mapema.
Haya, Mheshimiwa Oluwaso kutoka Kaptei.
Wana Kitengela we! Simba! Simba!
Basi, Your Excellency, our beloved Deputy President Honorable Rigathi, tunasema kama watu wa Kajiado East, karibu ya mikono miwili. Wale watu ambao walikufukuza kwa bunge, ikiwemo mbunge wa hapa, tunasema aende na aende kabisa. Sisi kama hapa tuko pamoja, tunaongojea chama ili tuweze kukuuza vilivyo, maana Kitengela wameamua ni Rigathi, mikono ya Rigathi. Asanteni sana, asante.
Haya, Mheshimiwa Jane Kihara kutoka Naivasha.
Kajiado mko! Kajiado mko! Nikisema Ruto mnasema chini. Ruto! Ruto! Mwizi! Kanyaga! Ametudanganya, tunakula uongo asubuhi, mchana na jioni ya uongo. Tunasema Kasongo! Kasongo chini, Kasongo! Gavana hapa tumeletwa na Seki na Kanchory ndio seneta, sio? Sio tukiwa nyuma ya Munyoro. His Excellency People's Deputy President Rigathi Gachagua. Asanteni.
Haya, tuko na Mheshimiwa Wandeto kutoka Tetu.
Kitengela Ongo, mumefinyika, SHA imefanya kazi, payslip imekuwa ndogo, University Funding Model imeanguka, vijana wanashikwa. Sasa nataka kuwauliza, mnataka kuumia miaka ngapi? Mtakubali kuumia miaka ingine 7? 2027 asubuhi na mapema tutoe huyu mtu, si ndio? Tupeleke nyumbani, tupeleke nyumbani, tushikilie Riggy G
Na ile timu yake. Asanteni sana, Mungu awabariki Kitengela.
Haya, tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka. Wewe lete pande hii. Wewe goja. Wewe haya. Haya, MCA Chege.
Haya, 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 Kitengela oye! Kitengela muko? Muko sawa? Muko tayari kukaribisha Riggy G? Wangapi tuone watu wa Riggy G ni wangapi, wangapi? Safari hii tunasema safari ni moja. Si nyinyi ni watu wa kusema na kutenda? Mumeamua hiyo ndio safari tumeenda. Na tunasema Kasongo aende wapi? Wapi? Asante sana kwa majina ni Sam Kamau. Mimi natembea na nyinyi na ninauliza tutembee ni sawa sawa? Haya, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya. Tuko hapo na Mheshimiwa Mwathi, mbunge wa zamani wa Limuru, wa Peter Mwathi.
Haya, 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 Kitengela, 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 vijana muko tayari? Kasongo aende, aende nyumbani. Ati mumesema mwizi ni nani? Mfisadi ni nani? Na ule anashika vijana na hana haya, alikuwa amenishika hata mimi akaniweka kwa Subaru. Kwa hivyo sisi wote tuende njia moja. Ni wangapi wanasema tuende moja pamoja pamoja pamoja?
Haya, tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka kutoka Machakos.
Asante.
Baito mwaseo mwaseo nje. Sisi Wakamba tukiongozwa na Kalonzo Musyoka tumeamua kufanya kazi na Riggy G. Tumeamua tutakuwa pamoja na Mount Kenya. Wangapi mumeamua? Mnionyeshe kwa mkono. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Chege.
Kitengela power! Kitengela power! Tunafurahi sana Your Excellency kwa kufika hapa Kitengela. Si nyinyi mlichagua Riggy G? Ni nyinyi mlichagua Riggy G? Asante sana Your Excellency.
Haya, tuko na Mheshimiwa Senator Methu kutoka Nyandarua.
Haya, Kitengela oye! Kitengela oye! Kitengela oye! Watu wa Kitengela mmetokea hivi na mmekuja nyinyi wote. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Aende asiende? Aende asiende? Ni mwongo si mwongo? Ni mwongo si mwongo? Watu wa Kitengela nataka niwaeleze. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto alikuja hapa akaongea kama hapa mbele nimesimama, akasema watu hapa ya Kitengela, nimepata nyinyi mko na shida ya maji, wakati mimi nitaingia kuwa rais nitawatengenezea shida ya maji. Ametengeneza, ametengeneza. Ni mwongo si mwongo? Ni mwongo si mwongo? Aende asiende? Aende asiende? Huyo mtu anaitwa William Ruto, kazi yake kila wakati ni kutudanganya mambo ya barabara. Akienda kila mahali mambo ya barabara, na sio barabara anaweza kutengeneza. Alienda huko North Eastern, nyinyi mnajua, akaanzia barabara, barabara yaanza hapa Mandera, iende hapa Kari, iteremke hapa Modogashe, iende hapa Kotulo, ifike mpaka Wajir, imalizikie Nairobi. Ni mwongo si mwongo? Ni mwongo si mwongo? Kitengela oye! Kitengela oye! Watu wa Kitengela, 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 vile William Ruto ametufanyia na sisi tumfanyia hivyo hivyo. Tumtengenezee barabara, barabara ya kumpeleka nyumbani, barabara yake ianze State House, barabara yake ianze State House, iende Westland, iende Limuru,
Iteremke Naivasha, iende Gilgil, iende Nakuru, iteremke Salgaa, iende Eldoret, imalizikie Sugoi. Aende asiende? Aende asiende? Kitengela oye! Kitengela oye!
Wacha turudie mara ya mwisho. Vile William Ruto ametufanyia, vile William Ruto ametufanyia, lazima tumtengenezee barabara ya kumpeleka nyumbani. Barabara ianze wapi? Barabara ianze State House, iende Westland, iende Kinongi, iteremke Naivasha, iende Gilgil, iteremke Nakuru, iende Salgaa, iende Eldoret, imalizikie Sugoi. Aende asiende? Kitengela oye! Asanteni sana.
Asante sana. Thank you very much. Wapi wale MCAs? Eh? Haya, panda pale juu. Patia microphone hapo hii kijana. Haya, patia microphone hapo hiyo yenu.
Gen Z oye! Gen Z oye! Alijua kujua, alijua kujua, ataenda nyumbani, ataenda, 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 ataenda nyumbani, ataenda, ataenda nyumbani. Nani muuaji? Nani muuaji? Nani muuaji? Kasongo must go.
Asante.
Mimi naitwa Maina wa Chipo. Mungu awabariki sana.
Thank you. Next one. Haya.
Watu wa Kitengela oye! Hii Kitengela yetu ya ma-GNC, mnakumbuka Bob Njagi alishikwa na hii serikali ya Kaongo? Mnakumbuka Jamila alishikwa na hii serikali ya Kaongo? Na sisi tumeamua Kaongo ende ende. Aende aende. Kasongo koli koli.
Wananchi wa Kitengela hoye! Hoye! Munipe Wiper! Wiper! Mimi nimetumwa na Kalonzo niwasalamie. Mnakubali? Mnakubali? Tunataka Kasongo aende nyumbani. Mimi ni daktari na naona mambo ya udaktari saa hiyo hospitali haifanyi sababu ya SHA, si ni ukweli? So tupeleke Kasongo aende nyumbani ama Kasongo aende nyumbani?
Asante. Thank you. Haya, watu wa Kitengela tumesikizana. Tumesikizana. Na tumesema hii maneno ya kuteka vijana nyara, abduction na kuwaua hatuwezi kubali. Tumekubaliana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Mnataka mkuje tena? Mkuje tena. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.